Shabiki Gubu.
Mimi nakufahamu pia kama shabiki wa Prison.
Sana tu, wala sio kidogo.
Prison imeshuka daraja. Siku ile wakati Prison inakufa goli 4 na Polisi, ulikuwa katika hali gani? Na unadhani nini kimeiangusha Prison?
Yale maumivu bado niko nayo. Niko nayo kwa sababu ni timu ambayo nimeanza kuishabikia seriously mwaka 94 ikiitwa Ufundi. Baadaye, I mean ikiitwa Magereza, baadaye Ufundi, then inarudi kuja kuwa Tanzania Prison. Ni timu ambayo ninaipenda ni kweli. Baada ya Yanga, timu yangu kwa Tanzania ilikuwa ni Tanzania Prison. Niliumizwa, lakini ninachoweza kusema kwa sababu nimekuwa jirani na baadhi ya watendaji wa ile timu, kwa maana wachezaji, baadhi ya viongozi, wachezaji waliopita wale ma seniors kwenye ile timu, sababu ziko ndani ya wao wenyewe Prison. Yaani unaweza ukafika wewe Chazi ukapata nafasi pale ukawa kiongozi kwenye ile timu. I mean labda mwalimu ama kit manager, vyovyote vile. Lakini kama hutakuwa na mahusiano mazuri na wale wachezaji malejendari ambao wako pale kwa muda mrefu, manake utatoka tu. Watakwambia tu, alikuwepo Minziro hapa akatoka, wewe nani bwana? Alikuwepo fulani. Kwa hiyo mtu utatakiwa timu iendeshe according to wale watu ambao unasikia. Kwa hiyo kwanza mchawi wa kwanza wa Prison ni Prison wenyewe. La pili ni mfumo wa jeshi. Kwamba anaweza kaletwa pale mtu ni ana nyota zake tatu, ana wewe unamiliki V mbili, atakachosema ndio mtakiwa kukifanya. Kwa hiyo maana yake ile kuheshimu taaluma za watu, kuna nafasi ndogo sana kwenye timu kama ile. Kwa kama watafika wakati wakakubali wawekeze kwenye watu sahihi. Wawekeze kwenye watu sahihi kwamba tuna watu wameingia ndani ya jeshi, ni wana michezo na watu wamecheza kwenye timu zile, akina Oswald Morris au akina Mwamlima na nani, hebu wao waaminiwe na wawe na maamuzi ya mwisho ya kusajili na vitu vingine. Pale kuna mtu anamleta tu mtu, kuna mchezaji nimemtoa Tanga, alafu aleta aliyesema hivyo ana mwenge begani hapa, anakuletea wewe, utampa tu nafasi. Hata kama unajua kuna mchezaji mzuri kuliko huyu, unakataje bosi wako amesema? Haya nini tunayapata sisi ambao tuko kwenye ndani ya hiyo. Kwa hiyo pia hicho kinachangia kuiharibu Tanzania Prison. Lakini ni timu ambayo ninaipenda na nimesikitishwa kushuka kwake.
Kwa vijana wa sasa hivi ambao wanaiona Prison imeshuka, pengine wanaweza wasijue kwamba Prison ni miongoni mwa timu ambazo ziliwahi kuwa na wachezaji bora sana katika soka la Tanzania. Sasa kwa sababu wewe ni mdau wa soka kwa nyanda za juu kusini, mimi nakuomba unipe uwape, yani hii ni faida kwa vijana Gen Z, kwa vijana wa kizazi cha sasa hivi. Yani ile Prison dumu unitajia angalau wachezaji watano au hata kama unaweza kukumbuka kikosi kizima. Alafu ulikuwa mdau wa Lipuli kama sikosei, Lipuli kama unaifahamu, kama sio Lipuli basi Nazareti ya Njombe. Lakini pia Banyambala. Mimi unajua Tukuyu Stars sijaishuhudia sana ikicheza, nilikuwa mdogo sana. Lakini hilo jina la Banyambala lilikuwa linanikosha sana. Kwa hiyo yani hapo utachagua sasa timu tatu kati ya Lipuli, Prison, Njombe Mji, sorry. Lipuli, Prison, Banyambala ya Tukuyu Stars, Nazareti ya Njombe. Katika hizi timu tatu hizi naomba unitajie yani vikosi dume, yani uchague katika hizi timu nne, uchague timu tatu ambazo unaweza ukataja yani yale majina ambayo yalikuwa dume enzi hizo, yani yakitajwa watu wanasisimuka kwenye kipindi cha michezo.
Asante. Mimi naomba katika hizo timu nne ni waweke pembeni ya Lipuli au Wanyalulengo. Niwaweke pembeni pamoja na kwamba nilikuwa jirani nao, lakini nizungumze Prison, nizungumze Tukuyu Stars au maarufu Banyambala, lakini niwazungumze na Nazareti kwa maana ya hizi timu tatu.
Watoto wa baba askofu.
Baba Paroko. Prison ya maana ambayo naweza kukumbuka ni Prison ya mwaka 98 ambao nadhani walikuenda kuwa mabingwa wa muungano. Prison ile golini alikuwa mtu anaitwa Karim Kacha na Dennis Henry akiwa anamsaidia. Wakina hivyo wakiwa wadogo hawajaingia kwenye ile timu. Na fullback kulikuwa na mtu anaitwa Elibariki Ketundu, upande wa kushoto alikuwa anacheza Munyu Kasimu. 4 na 5 kulikuwa na Olaf Mwamlima pamoja na kuna mtu Hamisi Mkugo. Namba 6 Vintishi Abdalla, kulikuwa na Prims Kasonso kwenye kiungo ya juu, lakini pembeni kulia alikuwa anaweza akacheza kuna mtu anatoka, lakini kulikuwa na Oswald Morris, kulikuwa na Heli Morris ambaye walikuwa ni wanandugu, kulikuwa na Kazumba, Shabani Kazumba na ya nadhani hawa walikuwa ni kati ya timu ambayo hiki kilikuwa ni kikosi ukikutana na Prison hii maana yake lazima moto wake. Na kabla akitoka Munyu basi kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nasibu Tondogoso, alikuwa mtu mmoja mrefu anautumia. Yaani saizi kama namuona huyu Boka alivyo Boka na Nasibu alikuwa vile, tofauti yao ni kwamba Nasibu alikuwa mwili kidogo umeongeza, lakini urefu, speed, yani vile anafanya Boka ndio Nasibu alikuwa yuko hivyo. Hiyo ilikuwa ni Prison ya mwaka 98.
Alafu baada ya hapo nizungumze Tukuyu Stars. Tukuyu Stars ambao nilishuhudia sana ni Tukuyu ambayo walipanda mwaka, kwa sababu wakati huo ligi inachezwa inaanza, tunaanza ligi Januari, kwa hiyo usajili unaisha Disemba, Januari tunaingia kwenye ligi. Kwa hiyo Tukuyu ambayo ilipanda 85 na ligi ikacheza 86 kwenda kuwa mabingwa, ambao wakacheza 86 baada ya kuwa mabingwa 87 msimu wakacheza msimu na wakawa wanaenda kushuka. Watu wengi wanachanganya kwamba ilipanda ikawa bingwa alafu ikashuka. Hapana. Walichukua ubingwa 86. Kwa hiyo 87 wakacheza ligi na walikwenda kutuwakilisha Kampala. Nakumbuka mashindano yanayoendelea Kagame wakati huo kitu Afrika Mashariki na Kati. Mechi ya kwanza wanafungua na Villa goli 4 bila goli 4 hizo anafungua Mbwana Makata, kipindi cha kwanza anafungua goli hizo 4.
Shabiki Gubu.